Kayole Estate in Nairobi County. These are the scenes that characterize the better part of Thursday. Residents engaging police officers in a back and forth fights. All this time, the body of the man alleged to have been beaten to death had not been taken away after locals blocked roads and lit bonfires. In the ensuing melee, several shops were looted.
Akapatwa na maaskari, akachapwa hadi akauliwa. Na to make the matter worse, huyo kijana kabla akufe alisema bibi yake apigiwe simu na akasema mpaka gari yenye hao askari walikuwa wanatumia ya kumfanya nini, wale askari walikuwa nayo.
Makarao siku hizi hata kama ni masaa ya curfew wanakuja, hata kama wanakupata na pikipiki wanakuja kama wamekugonga ukufie na huko.
Abita Esther Wanjiru, the widow to the deceased, narrated the incident.
Kwa jana usiku alikuwa anatoka kazi, so akanipigia kitu saa 6 akaniambia ameumia. So mimi kuja hapa kufuatilia, nikaambiwa alikuwa kwa pikipiki akienda home, na hiyo pikipiki ikagongwa na gari ya maskari. Kugongwa akaanguka. Kuanguka ndio maskari wakatoka wakaanza kumchapa.
Police have been on the receiving end with accusations of killings, especially during curfew hours.
Hata kama ni masaa ya curfew, karao tu akushike akupeleke tu stage, badala ya kuua watu bana.
The police say the incident is being investigated. Local MP Benjamin Mejja Donk has accused Interior Ministry of sleeping on the job.
Najua sio askari wote wenye wako na hizi tabia, ni askari wachache sana wenye wako na hizi tabia, na serikali na Ministry of Interior inafaa kushughulia wale askari wenye wanaharibu hiyo jina ya askari, wachukulie hatua kali.
Reports indicate that over 14 people have been killed while in the hands of police. Yesterday, President Uhuru Kenyatta announced the extension of the curfew for another 60 days. Daniel Kariuki, KTN News.